Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna. Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza, anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza. Sasa hiyo akili mimi sina. Hiyo sina. Hii anasema ati sisi ni wapumbavu kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu. So kama kushindwa kuua watoto sisi ni wapumbavu, it's okay. Si ndio? Anasema oh, hii mtu nilikuwa na yeye hakunisaidia. Hangeweza kunisaidia, he had no capacity to help me. It is true. I have no capacity to help you to cheat the people of Kenya because I'm a Christian. Mimi sina capacity ya kukusaidia kupora mali ya Kenya. Wizi. I lack that capacity, William Ruto. Unisamehe, you picked the wrong fellow. Because wewe ulikuwa unaniambia tunakuja kufanyia Wakenya kazi, ati tutoe watu bottom tupeleke wapi? Ati tuweke pesa kwa mfuko. Wewe ukaanza ile kidogo yuko kwa mfuko ukaanza kutoa. I am incapable, I was incapable of helping you to rape the country, to deflate the national coffers, to kill Gen Zs, to abduct people. All the things you have done for the last 3 years, I was incapable of helping you because that was not in our manifesto. Ile manifesto ulikuwa naye, you abandoned, ukaingia mambo ya wizi. Na ndio uliona hii maneno ya kuua watu ya Gen Z, ulikuwa na mtu hapo CS Interior akakusaidia abduction na kuua watu, ndio ukamuinua akuja kusaidia sasa wizi. Sasa kazi yenu ni pesa ya SHA, mnagawanya. Ile mingi inawekwa container pale State House. Hii ingine anapatia hii mtu ya soprano na ndege anazunguka akihonga watu. Sasa kama hiyo ndio kazi ulitaka nikusaidie, I'm not available.
Pale Russia, huyu Ruto alikuja akatudanganya wakiwa na yule Kavaloko, yule mtu ya pale Machakos, ati watapeleka watoto kupata kazi ng'ambo. Akadanganya watoto 200,000 akawapeleka Russia. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000, wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari, wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku, wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hawa watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia, tunataka ukome na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani, wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Kati huo ati anasema vile Dr. Matiang'i amesema ati sisi ni wajinga, ati hatuna akili. To some extent tunaelewa ni kwa nini anasema hivyo, kwa sababu sisi tulijua aliua watoto Kiambaa kwa kanisa na akina mama, si ndio? Tulijua hakujua? Si tulijua? Lakini akakuja na Biblia akasema ameokoka, tukamwamini, ndio anasema hatuna akili. Akakuja akaambia sisi ati wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda, tukakubali, ndio anasema hatuna nini? Akili. Juzi amekuja kusema ati tunaenda Singapore, ati tukiamini anaona hatuna akili. William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili, na utajua sisi tuko na akili tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kura ikihesabiwa, ndio utajua sisi tuko na akili. Utajua sisi tuko na akili.
Na mtu asiseme Bwana Sifuna ati Riggy G ni mkabila, ati hii watu ya mlima ni wakabila. Nimeona wakikutusi hapo kwa mtandao ati umeenda kwa wakabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Muembu? Yeye ni nini? Si ni Kalenjin?
Si alikuwa ametuhangaisha 2007? Si alikuwa ameua watoto Kiambaa na tukamsamehe? Kama tulichagua mtu aliua watoto wetu na tukamsamehe, na wewe Sifuna hujaua mtu, tunaweza pea wewe? Why not? So mimi nataka niambie William Ruto, please don't call us tribalists because tumekukataa. Siku tulikupenda tukikupatia kura ulikuwa unasema sisi ni waungwana. Saa ile umetusaliti, umetugeuka, unasema sisi ni wakabila. Sisi vile tulipea wewe, tunaweza pea Kalonzo, tunaweza pea Matiang'i, tunaweza pea Sifuna, hata hiyo Oburu tunaweza pea yeye. Sisi Bwana William Ruto hatuna deni na wewe. Ati unasikia
Nimeona huyu Kasongo jana akilia akisema ya kwamba ati kuna wanaume watano wanakutana ati kugawa serikali. Huyu Kasongo hana habari, amechanganyikiwa. Unajua tangu alienda pale Kisumu, pale Bondo kulia machozi ya uongo akisema atanalia mambo ya Raila. Kalonzo akaenda pale, Mama Aida na wote familia wakasema wanatambua Kalonzo. Huyu Kasongo amechanganyikiwa. Sasa wewe Bwana Kithinji, katibu aretwo atia ateu? Wewe Bwana Kithinji, listen here, wewe una habari. Hao wanaume watano wanakutana na mama moja, hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane, kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua, wale wengine umesema wapigwe risasi mguu. Masomo ililetwa na Kibaki umeharibu, matibabu ililetwa na Uhuru umeharibu, biashara imekwama, mashamba ya watu maskini umechukua. Wakenya wanatuambia tukusafirishe uende nyumbani. Kwa hivyo ukiona hiyo wanaume tano na mama moja wakikutana, wanatafuta mtu moja ya kupeleka wewe nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Katibu watu waitu. Katibu watu waitu. Huyu JM bwana ya huyu mama